Bwana, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Sakata la Prince Dube kuwapeleka Azam kwenye kamati ya TFF sasa limefikia tamati, ambapo Jemedari Saidi anasema Dube ameshindwa kesi, atalipa faini ili kuondoka Azam FC. Hukumu ya shauri la mshambuliaji Mzimbabwe Prince Dube wa Azam FC inatarajiwa kutolewa leo baada ya kusikilizwa jana. Dube aliwakilishwa na wakili aliyeiwakilisha Young Africans kwenye kesi ya Faisal Salum iliyofanana na hii. Aliukana mkataba mpya wa Azam FC ambao unamuweka klabuni hapo mpaka Juni 26, lakini alikiri kupokea pesa US dola 110,000 sawa na milioni 297 za Kitanzania ambazo zililipwa kwa mafungu ya dola 55,000 kwa awamu mbili, kwa maana milioni 148 kwa awamu ya kwanza. Alipoulizwa kuhusiana na pesa hizo kama anakumbuka alipokea na zilikuwa za nini, alisema anakumbuka zilikuwa za bonus, kitu ambacho kiliwashangaza wajumbe, kwani bonus ilikuwa inazidi mshahara wake kwa mwaka. Bonus zimeandikwa kwenye mkataba ambapo hazizidi dola 20,000 sawa na milioni 54 kwa mwaka. Madai ya Azam FC kwenye shauri hili yalikuwa ni kulipwa dola 550,000, bilioni 1.48 ili hii inajumuisha buyout clause ya dola 300,000 sawa na milioni 810 na nyingine ni gharama za kuchafuliwa. Taarifa ambazo Bin Kazumari anadai anazo ni kwamba atalipa kiasi cha mkataba uliopo sasa ambao ulikuwa hai kwa miezi mitatu, mkataba ambao thamani yake umesainiwa ilikuwa ni dola 100,000 sawa na milioni 270 za Kitanzania. Kwa kuwa aliondoka kambini, mkataba huo uko hai, atatozwa pesa kulipia hapo, lakini atarejesha pia dola 110,000 sawa na dola milioni 297 za Kitanzania za watu ambazo alikubali kupokea, lakini pia atatoza kiasi ingawa sio chote kutoka buyout clause ile ya dola 300,000 haijajulikana, ila mpaka mahesabu yafanyike. Kwa ujumla, Dube atailipa Azam FC kiasi kisichopungua dola 200,000 lakini kisichozidi dola 300,000. Yaani atailipa kiasi kisichopungua milioni 540 na kisichozidi milioni 810 ili kuondoka Azam FC. Kamati ilishindwa kujielekeza kwenye mkataba mpya wa Azam FC na Dube kwa kuwa kulikuwa na mapungufu kwenye maeneo kadhaa. Pia kuukubali ilikuwa ni kuhalalisha madai ya dola 550,000. Kama kamati hii ingempa ushindi Prince Dube, ingejivunja na ingejivua nguo, kwa kuwa ni kamati hii hii pia ilimnyima haki Faisal Salum mara mbili ambaye alikuwa na madai kama Prince Dube. Hukumu itatoka leo muda wowote. Habari za ndani kutoka Azam FC zinasema wao wako tayari kupokea kiasi cha pesa kitakachoamriwa na kamati ile, ila isiwe pungufu ya dola 300,000, alidokeza kigogo mmoja mwenye uzoefu. Pia alisema kwamba Azam FC hawapendi migogoro na wachezaji, wanaweza kupokea hata dola 200,000 ili tu kumaliza sakata lao na Prince Mpumelelo Dube. Bin Kazumari Mtipa akitoa taarifa hiyo kwamba sasa ni rasmi kesi ameshindwa Prince Dube na atalipa faini ili aondoke kwenye kikosi cha Azam FC na kujiunga na timu anayoitaka. Je, nini maoni yako kuhusu sakata hili la Prince Dube na alichokisema Jemedari Saidi? Amegeuka kuwa hakimu wa mchezo wa Prince Dube na Azam FC, dabi nyingine hiyo.